What is their agenda for Narok? Don't miss the Narok County gubernatorial debate this Thursday, 2nd of June from Maasai Mara University, exclusively on KBC Channel 1 from 9:50 p.m.
Furahia maisha
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo haitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka wasiwasi wa michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
Ni matumaini yetu kwamba umekuwa na siku njema na umekuwa na sikukuu ya Madaraka iliyokuwa na mafanikio. Hujambo na karibu katika taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Ni yapi yaliyojiri hivi leo mtazamaji? Ni mengi tuliyokuandalia kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1, lakini kwanza kabisa hebu tupate vidokezo kisha tusonge mbele.
Rais Uhuru Kenyatta aongoza taifa kwa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka kwa mara ya mwisho chini ya utawala wake. Viongozi mbalimbali wamsifia Rais Uhuru Kenyatta kwa marekebisho aliyoleta katika sekta mbalimbali za kiuchumi katika muda wa mwongo mmoja uliopita. Gor Mahia yailemea AFC Leopards kwenye kombe la Madaraka Day. Assalamu alaikum mtazamaji, karibu. Naitwa Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaura. Karibu. Rais Uhuru Kenyatta alitumia sherehe za mwaka huu za sikukuu ya Madaraka kuorodhesha mafanikio yake katika kipindi cha miaka 10 ambapo amekuwa akiliongoza taifa hili.
Rais Kenyatta alitetea hatua ya kuwatumia maafisa wa vikosi vya ulinzi katika usimamizi wa baadhi ya rasilimali za umma na pia rekodi ya serikali yake ya kukopa pesa.
Kiongozi wa taifa alitahadharisha serikali ijayo kuwa makini na kukabiliana na ufisadi, kusitisha mivutano ya kisiasa na uhasama, kwa vile hali hiyo inatishia uwekezaji uliofanywa na serikali yake.
Ni sherehe za 59 za sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa kihistoria wa Uhuru Gardens. Rais Uhuru Kenyatta akiliongoza taifa katika hafla hii muhimu ya kuadhimisha wakati ambapo Kenya ilianza kujitawala. Ilikuwa mara ya kwanza katika utawala wa serikali ya Jubilee kwa naibu wa rais William Ruto kukosa kuhutubia taifa wakati wa sherehe muhimu ya kitaifa. Rais na mwenzake wa Sierra Leone Julius Maada Bio, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, ndo waliokuwa wazungumzaji pekee katika sherehe ya leo. Rais Kenyatta alisema kuwa serikali yake imewekeza zaidi katika miundo misingi kwa njia ya kuweka msingi kwa ustawi wa uchumi wa taifa hili.
The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly To the market. I refuse to delay the dream of world-class ports and fishing support infrastructure because we wanted our fishermen in our oceans and lakes to be able to gain more from their sweat of their brow.
Kuhusu usalama wa taifa, kiongozi wa taifa alisema kuwa uwekezaji wa hali ya juu katika vifaa maalum, mafunzo na ukusanyaji wa habari za ujasusi umezaa matunda.
With the mandate that was given to me, we silenced the wave of terror attacks that had a stranglehold on our nation. And we achieved this by retooling our security organs and making them more capable to address the dynamic contemporary security challenges that Kenya faces.
Huku Kenya kwa sasa ikiwa ni mwanachama asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Rais Kenyatta alisema kuwa nafasi ya Kenya katika jamii ya kimataifa imeimarika.
On the regional front, Kenya led the push to admit the Democratic Republic of Congo into the East African Community. With this singular move, the East African Common Market grew by 90 million people, yielding a now expanded market of 300 million citizens and a consequent enhanced opportunities for our Kenyan enterprises.
Kiongozi wa nchi aliutetea mfumo mpya wa elimu wa CBC huku akidai kuwa mfumo wa awali wa 844 hauko ukishughulikia ipasavyo mahitaji ya wanafunzi.
And that is why in December of 2022, the pioneer CBC class, now in sixth grade, will transition to junior secondary. And we believe, and given the manifest success achieved in such a short period of time, there is no turning back with respect to competency-based curriculum.
Rais Kenyatta alitoa wito kwa Wakenya kuendelea kuunga mkono swala la usawa wa jinsia, huku akisema kuwa alizingatia swala hilo kwa kuwateua wanawake 11 katika baraza lake la mawaziri kuanzia mwaka 2013 na pia kuwateua katika utumishi wa umma na idara ya mahakama.
In August of this year, if it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman and shattering the glass ceiling by assuming the second highest office in the Republic of Kenya.
Rais alipuuzilia mbali wakosoaji wake ambao wanamshutumu kwa kuwaingiza wanajeshi katika masuala ya umma na kukopa pesa kupita kiasi.
We turn to our disciplined forces and we summon them to the cause of nation building. And the record must reflect that they have not disappointed us. When does borrowing become too much and unbearable to a nation? The only time debt is a burden to a nation is if a nation is led by looters. But in the hands of a visionary administration, debt is a catalyst for rapid development.
John Jacob Kuria, Darubini.
Na Rais Uhuru Kenyatta amesifiwa kwa marekebisho muhimu ambayo ametekeleza katika sekta mbalimbali za kiuchumi katika muda wa miaka 10 iliyopita. Baadhi ya viongozi na Wakenya waliohudhuria sherehe za leo za kuadhimisha sikukuu ya Madaraka katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi wamesema kuwa watamkumbuka rais kwa kupanua na kuboresha miundo msingi, kuimarisha vita dhidi ya ufisadi na kuleta marekebisho muhimu katika sekta ya elimu miongoni mwa masuala mengine.
They've been very big on infrastructure. You can see it has transformed the landscape. So many things, but if I was to pick a single thing, that's the one I would pick.
That there shall be no attempt by any institution of government that falls under his jurisdiction that will try to interfere with the electoral process.
He's done more roads than before, electricity connections, all of that has been good, and those have been big projects. The only disconnect then that Kenyans might have is the issue of actual money in people's pockets. The cost of living has gone up.
He lives a unified nation. And I'm happy because that what he has talked about, it should be a baton that should be taken by someone who has the passion to really continue with the work that he has already started.
Zile
Vitu vimesomwa zote tunaziona, mabarabara nini, education, mambo iko sawa. Tunazidi tu kuomba Wakenya after election tubaki tu tukiwa na umoja.
Serikali ambayo inakuja 2022, as in ningependa tu waweke peace na upande wa infrastructure waweze kuendelea.
Na ametuachia ujumbe wa kuchagua viongozi wenye si wafisadi, viongozi wenye wataunganisha Wakenya wote.
Kisha ningetaka kuwaomba wale ambao watakuja kuchukua uongozi wa nchi hii, sana sana waangazie mambo ya corruption, na tafadhali msi abolish CBC.
Wanasiasa mara nyingi wanasema tu ile hatuoni, lakini Mheshimiwa Rais amesema maono yake, na kwa kweli ukienda kwa ground unaona vitu amesema ni ukweli.
The track record yenye ametusomea hakika haiwezi fananishwa na rais yoyote ambaye wale ambao wamekuwa. Tuchague wale viongozi wenye si corrupt. Amesema wanawake wanaweza.
Tukiachana na taarifa hiyo, tunaendelea kuangazia sherehe za Madaraka. Sherehe za mwaka huu za siku kuu ya 59 ya Madaraka zilizoandaliwa katika uwanja uliopewa sura mpya wa Uhuru Gardens zitasalia kwa muda mrefu katika madaftari ya kumbukumbu kutokana na burudani ya kipekee iliyoporomoshwa hasa na vikosi vya ulinzi nchini. Kama anavyotuarifu Kamche Menza, maelfu ya Wakenya wakiwemo vijana na wazee waliomiminika katika uwanja huo mapema asubuhi walitumbuizwa na wacheza densi, waigizaji na wanamuziki mbalimbali. Tazama.
Nyimbo za kizalendo na densi za kitamaduni zilisheheni sherehe za leo. Uwanja wa kihistoria wa Uhuru Gardens kwa mara nyingine ulipata fursa ya kuandaa sherehe za kitaifa, mara hii zikiwa sherehe za 59 za sikukuu ya Madaraka. Maelfu ya Wakenya kutoka matabaka mbalimbali walimiminika katika uwanja huu, huku wengine wakinengua viuno kwa mvuto wa muziki.
Nimevaa hivi kwa sababu ya Madaraka Day.
Nicheze dance kabisa nikipeana mambo yangu ya bambu. Unajua sasa bambu ilikuwa cash crop. Na Septemba tarehe 16 bambu itakuwa imeadhimisha 1 year.
Bustani hii ndio mwanzo ya wale waasilishi katika nchi yetu ya Kenya wakati tulipata jamhuri.
Bila nimevaa bendera ya Kenya, najivunia mimi ni Mkenya. Na siku yangu ni leo, mpaka lazima nijivunie.
Rangi za bendera za Kenya zilidhihirika kwenye mpangilio wa kukaa wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Kuwasili kwa msafara wa kiongozi wa taifa na gwaride yake ya kawaida ya heshima kuliibua msisimko. Tukio lingine la kukumbukwa katika tamasha ya leo lilikuwa maonyesho mafupi ya angani na kikosi cha wanahewa. Aidha, wasanii wa humu nchini walipewa fursa ya kuporomosha burudani.
Siku zote wanasema sherehe si sherehe bila mbwembwe, vifijo na nderemo. Bustani ya Uhuru Sihaba leo imetoa tumbuizo kwa Wakenya ambao wengi wanasema itasalia kuwa kumbukumbu kwao. Kamche Menza, Darubini, Uhuru Gardens, Nairobi.
Naam, shukran Wakwehu. Na kwingineko, mtawa wa kanisa Katoliki kutoka eneo la Kithioko, kaunti ya Machakos, ameongoza juhudi za kumnusuru mtoto wa umri wa miaka 3 ambaye amekuwa akiugua kwa muda wa mwaka mmoja, lakini wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kugharamia matibabu yake. Sister Mary Musembi, ambaye husimamia kituo cha kutoa hifadhi kwa watu waliotelekezwa na familia zao katika eneo la Kithioko, alisema mtoto huyo anaugua ugonjwa unaosababisha kufura tumbo.
Sister Mary Musembi anasema alifahamishwa kuhusu masaibu ya mtoto huyo na Wasamaria wema na akatoa ripoti kuhusu hali yake kwa watawala wa serikali kabla ya kuanzisha juhudi za kumnusuru. Sister Mary anasema wazazi wa mtoto huyo walikuwa wamepinga matibabu yake kwa madai kwamba baba mzazi alikuwa ametishia kuchukua hatua ambazo hazikubainishwa ikiwa wangempeleka hospitali.
When I visited the home, the grandmother refused with the kid. We could not even assess the kid. So today morning, I went to the DC office, District Commission office, And then we came with them to rescue the kid.
Mtoto huyo amepelekwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta ambako anapokea matibabu. Kwa mujibu wa mama yake Immaculate Twili, walikuwa wamepoteza matumaini ya kupona kwa bintiye kutokana na uhaba wa pesa.
Mimi sijiwezi, mama hawezi, na hakuna mwingine.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Masinga Veronica Musyoka aliwahimiza wazazi katika eneo hilo kutoa ripoti kuhusu visa kama hivyo ambapo wagonjwa wanatelekezwa na familia zao.
Ni hatia mtoto kugonjeka akose kupeleka hospitali. In fact, mzazi anaweza fungwa, yeyote anaweza zuia mtoto kupeleka hospitali anaweza fungwa. Ni hatia kubwa. It's against the children's rights to keep a sick child at home. It's also against the children's right to threaten anybody who attempts to take care of the child.
Hali kadhalika aliwahimiza wazazi kujiepusha na tamaduni potofu ambazo huenda zikasababisha maafa.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1.
Tupate pumziko fupi na matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili wa studio, tarejea na mengi.
Tarehe mosi Juni mwaka 1963 Kenya ilijinyakulia serikali ya ndani kutoka kwa Uingereza, na hapa mwaka 1975 wananchi wanaisherehekea. Baadhi ya watu wengi waliofika Uhuru Park kwa sherehe hizo alikuwa makamu wa rais Bwana Daniel Arap Moi, mawaziri na wageni wengi mashuhuri.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Our arts and entertainment industry has evolved over the years.
It is at such times that our destinies are written. Will we rise up in courage or die in cowardice?
Who are the movers and shakers in film and theatre? Get trendy as we review locally produced films and stage drama every Wednesday at 9 p.m. on Cinemas and Theatre.
Brought to you by the Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
Karibu tena. Tuangazie taarifa kutoka magatuzini ambapo polisi katika eneo la Makongeni huko Thika wamenasa bangi ya thamani ya shilingi milioni 2.5 katika gari moja la uchukuzi wa umma. Mihadarati hiyo ilinaswa baada ya maafisa hao kupashwa habari na wananchi. Kwa habari hii na nyinginezo ni katika mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa katika kaunti ya Kajiado waliweka kando tofauti zao za kisiasa na kuwahimiza wakazi kudumisha amani wakati huo wa kipindi cha uchaguzi. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Wilson Wanyanga alisema kamati ya usalama ya kaunti hiyo iko tayari kuhakikisha amani imedumishwa na kwamba visa vya kutovumiliana kisiasa havitatokea.
Wakati huu ni wakati wa siasa, tufanye siasa vile tu huwa tunafanya, na baada ya siasa tujue maisha itaendelea.
In an effort to bring a sense of belonging to our people, we have discarded the age-old indignity of changing children's real names in communities in our country, living in peace and cohesion as they act out a living in an environment conducive for any enterprise to thrive.
Huko Mandera, kamishna wa kaunti Onesmus Chadha aliwatahadharisha wanasiasa wanaoeneza chuki kwamba mkono mrefu wa sheria utawanasa pasipo shaka.
Maoni yake yaliungwa mkono na Gavana Ali Roba aliyewarai wakazi kujitenga na wanasiasa wanaoeneza uvumi wa kisiasa.
Ati unatukana watu na kuongea mambo ingine, alafu ukiitwa na DCI uandike statement, unaanza kulia. Usilie. Hakuna mahali utaingia katika kaunti yetu, tutakutoa hapo tu.
Na huko Garissa, wakazi walifika kwenye uwanja wa shule ya Garissa kwa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka, ambapo kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherutich aliwaonya waoniaji wanaohonga vijana kuwashawishi kuzua rabsha kwenye mikutano ya wapinzani wao kwamba siku zao zimefika kikomo.
Tuliagiza hawa kwamba all sub counties lazima wafanye ile mkutano ya peaceful elections ili waweze kumap ile areas ambaye iko hotspots, ili waweze kusaidiana na IEBC, ili waweze kusaidiana na idara ya polisi kuhakikisha kwamba kuanzia sasa mpaka tarehe 9 na baada ya tarehe 9 tumekwako na amani.
Tunaelekea kaunti ya Kiambu ambapo kamishna Joseph Nkanatha alisema usalama umeimarishwa kuhakikisha kwamba magenge ya uhalifu yamekomeshwa wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Nkanatha alisema kamati ya usalama inatambulisha maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na ghasia za kichaguzi.
Na tunaomba ya kwamba tuwe na kampeni ambazo ni za amani. Sisi kama security committee na viongozi wetu wa kisiasa tumekubaliana ya kwamba tunataka sherehe hizi za mwaka huu siwe na utofauti kabisa na wakati wa mbeleni, wakati watu ni vita ni nini. Hatutaki vitu kama hiyo, na tuko macho.
Naye kamishna wa kaunti ya Murang'a Karuku Ngumo ameelezea kufadhaishwa na ongezeko la visa vya kujitoa uhai na mauaji miongoni mwa wakazi. Akiongea katika uwanja wa Ihura, Ngumo alisema kwamba katika muda wa miezi 6 iliyopita visa 35 vya kujitoa uhai na vingine 32 vya mauaji vimenakiliwa katika kaunti hiyo.
It's my appeal to the religious community. It is my appeal to the leadership of the county, community leadership. It's my appeal that even within our groups, zile group tuko nazo, hata kama ni za kina mama, za vijana, za wazee, hata kama ni investment group, social groups, let us talk about this issue. Even our political leaders, even as you're looking for votes, please let's talk about this issue because vile mnaona ina graph inaenda juu.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, kamishna Apollo Okello ametoa agizo la kupigwa risasi kwa majangili wanaowahangaisha wakazi. Akihutubia umma wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka katika uwanja wa Makutano, Okello alisema kundi la usalama katika kaunti hiyo limedhamiria kukabiliana vilivyo na wahalifu wanaovuruga amani.
Inawezekana mbele ya Mungu, toa bunduki zote kwa mikono ya raia, including ipaki kwa mikono ya askari. Hata chief sijaona akiwa nayo, ingawa wako na uniform. Na raia ni ya nini? Toa yote.
Na mtazamaji, miongoni mwa sifa ambazo Rais Uhuru Kenyatta amejivunia ni uboreshaji wa miundo msingi humu nchini, hususan ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambayo imeboresha na kurahisisha usafiri wa watu na vilevile usafirishaji wa mizigo. Na hivi sasa tunakuletea taarifa kuhusiana na ujenzi pamoja na maendeleo yaliyotokana na reli hiyo ya SGR.
Wanakenya sote tunafurahia maendeleo tunayoyaona kwa uchukuzi.
Si siri kwamba reli ya SGR imeleta mabadiliko makubwa humu nchini tangu kuzinduliwa kwake na Rais Uhuru Kenyatta. Faida yake ilionekana kwa haraka na kuifanya kuwa kipenzi cha Wakenya wengi wanaosafiri katika miji ya Nairobi na Mombasa.
Treni inaokolea Kenya kwa njia kuu na pia kugrow taifa. Tukiangalia kieconomy, unaona pia inaleta mambo yake mazuri kwa economy.
Sasa idadi ya abiria wanaotumia Madaraka Express inazidi kuongezeka.
You see how many accidents occur on our roads. So when you're in a train, you have that peace of mind.
Huku hitaji la huduma zake likiongezeka, shirika la reli humu nchini lililazimika kuongeza idadi za treni za abiria. Hii inajumuisha treni zinazohudumu masaa ya usiku.
So most of the people that you find are traveling at night are mostly because they will be doing an activity that is going to generate income Or that is going to uplift the livelihoods of the Kenyan people during the day.
Uzinduzi wa treni hizi umewapa Wakenya tabasamu.
Unajua kama buses kutoka Mombasa mpaka Nairobi umechoka, ile inapiga breki unashtuka, wewe pika unapiga breki zako hapo chini lakini hii ikisha hata usikii ikitoka, so weza lala ukiamka uko Mombasa.
Sio masuala ya nauli, sio muda. SGR imekuwa afueni kwa Wakenya.
Nimekuwa nikienda Mombasa na basi, sometime na late, biashara yangu inaharibika, but for like kutoka SGR ianze, sijai fail.
Furaha hii sio kwa wasafiri pekee, kwani kuna wale wameajiriwa katika huduma za treni hizi.
We have seen jobs which have been created as a result of the SGR. And even when you look at the corridor between Mombasa and Nairobi and also up to Naivasha, we have seen businesses that have come up.
Wadau katika sekta ya utalii pia wanaimiminia sifa.
Na toka safari za reli zianze, hasa mwaka uliopita Disemba na hapo awali, tumeona kwamba nambari ya watu ambao wanakuja kutembelea katika sehemu za kitalii hapa Mombasa na hata Tsavo imezidi kuongezeka.
SGR imeboresha sekta ya uchukuzi humu nchini na kuiweka Kenya katika mstari wa mbele.
We now celebrate not the Lunatic Express, but the Madaraka Express.
Na kama hiyo ni njama ambayo mlikuwa mmepanga nyinyi wawili,
Wewe kama wamuonea imani sana, basi mtafutie sehemu nyingine ya kuishi.
Huyo msichana wako atakunyonyora wewe mpaka ubaki supu. Chezea wasichana college wewe.
Siwezi kuwa na dada mwenye roho mbaya kama yako wewe.
Huna nia nzuri wewe.
Unajua mimi nimechoka kabisa kwa kuhurumia.
It's none of your business. Achana na mimi.
Tunataka nini kwangu?
Mimi kuja kumuona mwanangu.
Toa hivyo vitu.
Narok County generates huge revenue from the world-famous Masai Mara National Reserve and the agricultural sector. Two candidates, Moitalel Ole Kenta and Patrick Ole Ntutu, are gearing up for the next governor of this county. What is their agenda for Narok? Don't miss the Narok County gubernatorial debate this Thursday, 2nd of June from Masai Mara University, exclusively on KBC Channel 1 from 9:50 p.m.
Na mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sasa ni kupashe yanayojiri katika spoti. Na Gor Mahia iliilemea AFC Leopards mabao 6-5 na kunyakua kombe la Madaraka kwenye mchuano wa kusisimua uliochezwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mchuano huo ulikamilika bao 1-1 katika muda wa kawaida. Mechi hiyo ilichezwa majuma matatu pekee baada ya Kogalo na Ingwe kutoka sare ya bao 1-1 kwenye mchuano wa ligi kuu tarehe 8 mwezi Mei katika uwanja wa Kasarani. Ilikuwa mechi ya 95 kati ya timu hizo mbili, huku AFC Leopards ikiwa haijashinda Kogalo katika kipindi cha miaka 6. Gor Mahia ilituzwa shilingi milioni 1 huku Leopards ikipokea shilingi 500,000. Na timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya KCB ilionyesha umahiri mkubwa na kuishinda Al Ahly ya Misri seti 3-1 kwenye fainali kali na kunyakua kombe la bara Afrika baina ya vilabu mjini Kelibia, Tunisia. Mabingwa hao wapya wa mpira wa wavu barani Afrika baina ya vilabu vya wanawake wanatarajiwa kurejea nyumbani kesho kutoka Kelibia nchini Tunisia.
Masi Mohim, Sharon Chepchumba, Edith Wisa na Immaculate Nekesa waliongoza juhudi za wanabenki hao zilizosaidia timu hiyo kuchukua uongozi wa seti 2-0 kabla ya Al Ahly kutoa seti ya tatu.
KCB ndiyo timu ya kwanza kunyakua kombe hilo tangu mwaka 2013 wakati Prisons Kenya ilinyakua ubingwa huo. Sharon Chepchumba alitajwa mchezaji bora, Mercy Moi mshambulizi bora, huku Edith Wisa akinyakua tuzo la mzuiaji bora. Wakati huo huo, Kenya Pipeline ilinyakua nishani ya shaba baada ya kuilemea Carthage ya Tunisia seti 3-2. Kenya Pipeline, Prisons Kenya na KCB ziliwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo ya bara Afrika. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Nahodha wa timu ya mpira ya wavu wa wanaume ya Juda Peter Kimani amesema kuwa ukosefu wa uwanja wa mazoezi unazuia ukuaji wa timu hiyo iliyoundwa hivi majuzi yenye makao yake Murera, eneo bunge la Juja. Kimani alikariri kuwa mchezo huo una jukumu muhimu katika kuhakikisha vijana wanajiepusha na uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya. Wakati huo huo, Kimani alifichua kuwa mipango inaendelea ya kuunda timu ya wanawake. Timu hiyo kwa sasa ina wachezaji 15 na inaandaa mechi zao kwenye ardhi ya kibinafsi ya Juda Murera, eneo bunge la Juja.
Umri tukasema tutakuja hapa tusaidiane kwa ule ujuzi kidogo tuko nao ya kucheza huu mchezo wa volleyball, kwa sababu tuliona ya kwamba tusipofanya hivyo vijana wengi wanapotelea huko nje na wanajiingiza kwa madawa na mambo yasiyofaa.
Scotland itachuana na Ukraine kwenye mechi ya mwondoano ya nusu fainali ya kufuzu kwa kombe la dunia usiku huu ugani Hampden. Ushindi kwa Ukraine sio tu fahari ya kitaifa bali ni kujikatia tiketi ya mchuano wa fainali Jumapili dhidi ya Wales jijini Cardiff.
Scotland inanuia kushiriki kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998 huku Ukraine ikishiriki kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2006. Mechi hiyo imekumbwa na changamoto ikiwemo mzozo unaoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Scotland watakosa huduma ya Kieran Tierney na Ryan Jack ambao wanauguza majeraha. Wachezaji wa Ukraine hawajashiriki mashindano yoyote tangu mwezi Disemba. Andriy Lunin alikuwa wa mwisho kujiunga na kikosi hicho baada ya kutoshiriki mechi ya kuwania kombe la kilabu bingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid na Liverpool.
Achana na taarifa za michezo, sasa tuingie darasani. Tumetoka PE. Sasa tunaenda kwa Mwalimu Gatonye atufunze ya leo kuhusiana na lugha ya ishara.
Ehe.
Mwalimu, sijui leo umetuandalia nini?
Asante. Samahani, asante Ahmed Bhalo. Sasa tuingie darasani, imekuwa muda na hivi leo tungependa ama ningependa tujifunze kusema iwapo ungependa kumwambia mtu na kutakia siku ya Madaraka Day yenye furaha. Unasema happy, yani furaha, siku ya furaha. Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day, yani siku ya furaha ya Madaraka. Bhalo, happy Madaraka Day.
Naam,
Siku imekuwa nzuri kwako?
shukran sana. Nashukuru alhamdulillah, kila kitu kimekuwa shwari. Sijui kwako umekuwa na siku gani, na natumai pia umekuwa na siku njema.
Nimekuwa na siku njema, nimekuwa hapa kazini. Bila shaka kuhakikisha kwamba mtazamaji huyu ambaye leo alikuwa amepumzika starehe starehe pia anapokea taarifa jioni ya leo.
Bila shaka watu wengi huwa saa ingine wananiambia Bhalo leo ni Madaraka Day ama leo ni holiday, leo ni Christmas, leo ni nini na unaenda kazi.
Asante.
Sasa nisipokuja kazini nani atakuarifu kule nje kulikuwaje?
Sisi inabidi tuwe hapa.
Unaweza imagine TV zote zimefungwa na habari umetulia nyumbani. Wewe mwenyewe mtazamaji hapo nyumbani utakuwa huna raha, hujui kunaendelea nini huko nje. Kwa hivyo lazima utoe kazini pia siku za holiday.
Bila shaka.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada, ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Asante.
Inshallah Mungu akipenda tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo. Assalamu alaikum.
Asante kwa muda wako mtazamaji, tukutane kesho majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Usiku mwema.
To get John chapter 11 as your Skiza tune, dial *811*965#.
I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. John chapter 11, verse 25.